Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa sallallahu wa sallama ala ashrafi khalqillahi ajma'in nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Tupo katika siku nyingine ya vikao vyetu vya kumkosoa Muhammad Abdallah Bachu kuhusiana na talbisati zake katika uadui wake wa da'wa salafia pamoja na masalafia kiujumla. Na leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 miladia. Kama tulivyotangulia kusema kwamba sisi hatufanyi jambo geni hapa, bali tunalolifanya ni jihad tunavyozingatia. Anayeona kinyume na hivyo na aone, lakini sisi tunataraji kwa hili thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-Imamu al-Muhaddith al-Mufassir al-Faqih Shamsuddin Abi Abdillah Muhammad bin Abi Bakr Az-Zar'i Ad-Damashqi kwamba jihadu arbabi dhulmi wal bid'i wal munkarat laha thalathu maratiba au lahu thalathu maratiba: bil yadi idha qadara, fa in ajaza intaqala ila al-lisan, fa in ajaza jahada biqalbihi, kama alivyosema katika kitabu Zadul Maadi. Tulishatangulia kulisoma hili katika kikao cha kwanza. Mtume SAW sallama pia naye anasema mamata walam yaghzu walam yuhaddith nafsahu bilghazwi mata ala shu'batin minan nifaqi. Na hili ndilo lilotusukuma zaidi, atakayekufa wala hakupambana, ikiwa kwa mkono, ikiwa kwa maneno, ikiwa kwa moyo, wala hakuihadithia nafsi yake kutokana na hilo, basi atakufa juu ya tawi katika matawi ya unafiki. Kwa hiyo ni mwendelezo wa vikao vyetu tulivyovitangaza kwamba vitakuwa vitatu kwa ajili ya kumkosoa Babgha Zinjibari, Kasuku wa Zanzibar, Muhammad Bachu. Muhammad Bachu anasema hivi, pahala akiwa hapawezi, yani anamkusudia Sheikh Qasim, njia anayoitumia asema mimi sina muda wa kujibu, alafu anamwambia muda unao, unawajibu masufi kwenye mambo ya kipuuzi kabisa, mambo ya kipuuzi ambayo hayana kichwa wala miguu.
Ni hapa na hapa ndipo wanapoweza wanafunzi wake. Pahala akiwa hapawezi, njia anayotumia sema mimi sina muda wa kujibu. Muda unao, muda unao, unawajibu masufi kwenye mambo ya kipuzi puzi ambayo hayana kichwa wala miguu. Jambo hili hapa ni huu ni wakati albayani, ni wakati wa kubainisha.
Sasa nini udhahiri wa maneno yake? Udhahiri wa maneno yake ni kwamba Muhammad Bachu katika vitu ambavyo vinamuumiza na vitaendelea kumuumiza na kumtoa roho ni yeye kutokujibiwa na mashekhe, kwamba ile porojo anayoizungumza mashekhe hawamjibu kitu, kwa sababu ashajulikanwa na watu kwamba huyu ni tharthar, mporojaji. Yani anazungumza tu, aparamie huyu, aparamie huyu, mara aparamie mashekhe wa kisunna, mara aparamie mashekhe wa kisufi, mara aparamie wasanii. Yani yeye ni babgha. Sasa mtu kama huyu ajibiwe nini?
Mashekhe huangalia mtu wa kumjibu yule ambaye ana athari kwa jamii, sio mporojaji kama huyu. Na huyu tunaweza kusema kwamba hamjui Sheikh Qasim huyu. Mimi nataka nimwambie tu kwamba Sheikh Qasim laisa bilkhibbi. Muhammad Bachu nakwambia Sheikh Qasim laisa bilkhibbi wala alkhibbu yakhda'uhu wala alkhibbu mithluka yakhda'uhu. Sheikh Qasim si mtu hada, si mtu mpumbavu, ni mtu ambaye anajielewa. Wala mtu mpumbavu kama wewe hawezi kumhadaa. Kwa hiyo kama unatafuta jina, kwa sababu hili ndo lililopo, yani azungumze maneno ajibiwe ni shekhe mkubwa kama huyu, halafu apate jina kwamba ile watu waseme tu, yani hata kama atamgaragaza vibaya vibaya, lakini yeye moyo wake utaridhika kwamba amejibiwa tu. Watu si watamweka katika nafasi moja yeye, yani yeye shekhe pamoja na yeye Muhammad Bachu, si watu watasema kwamba wako daraja moja, yani wanabishana Muhammad Bachu na Sheikh Qasim Mafuta. Sasa hili ndo analotafuta, na tunahukumu hivyo kwa sababu nia yake inaonekana kwamba yeye si mukhlis fi da'watihi, katika dawa yake si mtu mukhlis katika dawa yake. Hichi kitendo cha kwamba yeye anatafuta ajibiwe na mashekhe na kuwalazimisha, yani anasema shekhe, sina muda na kudili na watu kama hawa na mambo ya kipuzi kama haya, yeye anamlazimisha, muda unao, ili mradi tu atajwe ajibiwe. Kwa Sheikh Qasim si mtu mpumbavu kama wewe hivyo, wala hawezi akaadaliwa na mtu mpumbavu kama wewe. Hii ndo maana yake. Na haya mengine tumwachie mwenyewe, haya ya kusema kwamba muda anao anawajibu masufi mambo ambayo hayana kichwa wala miguu, hayana maana yoyote, haya tumwachie mwenyewe, atajijua yeye na Mola wake. Ataenda kuyathibitisha huko, sababu sisi tukimtaka ayathibitishe mambo ya kipuuzi Sheikh Qasim aliyokaa akawajibu masufi, tukimtaka athibitishe kwa hapa yatakuja kuwa ya kuthibitisha ni mengi, kwa atakwenda kuyathibitisha huko watakapokutana maasimu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia Kasuku Muhammad Bachu, manake Kasuku huyu ni babgha, akamtaka shekhe eti adhihirishe tauba kwa sababu ya kosa alilolifanya la kupiga picha kwamba limekuja wazi. Msikilizeni,
Mbona unyamaze kimya? Useme Mungu atanitetea. Hakuna Mungu atanitetea, hili jambo linafungamana na dini, na wewe una wanafunzi na una misimamo mikali kwenye kupiga picha. Hakuna Mungu atakutetea. Ni uje mbele za watu ukiri au ujitetee. Na hapa hakuna toba ya kujifungia chumbani ukakaa peke yako ukasema ya Rabbi nisamehe nimepiga picha. Toba iwe mbele za watu, kwa sababu hili ni kosa limekuja katika public place.
angalieni jahil huyo akili yake ilivyochanganyika na mafuta ya taa. Yani kosa amefanya yeye au wamefanya wao, yeye pamoja na masufi na mahizbi wenzake, kosa la kuzi-edit picha za shekhe halafu wakazianika kwenye mitandao, wakazidhihirisha kwenye mitandao. Sasa eti wanarudi sasa na kumtaka shekhe yani adhihirishe tauba kwa sababu ya kosa la kujipiga picha. Tujalie shekhe kajipiga picha, naftaridhu jadalan, pamoja na kwamba sivyo mwenyewe alivyozungumza. Yeye mwenyewe alivyozungumza ni kwamba picha yake ya passport size imeeditiwa ikatumwa kwenye mitandao. Sasa hapa nani aliyekosea kwa kosa la wazi la kwamba adhihirishe tauba? Tujalie yeye kweli kajipiga hivyo hivyo mnavyotaka, kajipiga mwenyewe, sikafanya kwa siri. Sasa ni nani ambaye kalianika lile kwenye mitandao? Sasa wakudhihirisha toba ni nyinyi au ni yeye, au wakudhihirisha toba ni nyinyi? Kwa sababu nyinyi ndio mliomvunjia heshima mkamwanika kwenye mitandao, yeye hajafanya hivyo. Kwa hiyo Kama tulivyotangulia kusema kwamba lengo si wao, wao wataendelea na inadi, Allah waongoze, lakini ni lengo, yani lengo ni watu ambao humsikiliza huyu Al-Kadhabu Al-Ashir Muhammad Bachu. Kwa hiyo watu wawe makini katika hili, na shekhe pamoja na wengine katika masalafi hawahadaliki na maneno ya watu kama hawa, wala hawana habari nayo. Kama tulivyotangulia kusema kule kwamba malengo ni wale watu ambao wao hawajaweza kuchanganua baina alhaqi walbatil, ndo tunawasaidia. Alkalamu yatul, maneno yatarefuka sana. Laiti kama ingekuwa tunamfuatilia nukta moja moja katika maneno aliyoyazungumza, basi ingekuwa ni vikao vingi na vikao vingechukua muda mrefu, lakini tunachukua zile nukta muhimu zaidi ambazo tunaona kwamba tuwasaidie watu ili wasije wakahadalika na maneno ya hawa masufi na mahizbi kwa ujumla wao. Kwa hiyo tumechukua baadhi ya zile nukta ambazo zitakuwa ni muhimu zaidi, ambazo zitakuwa zinanufaisha watu. Kwa hiyo kwa leo inshallah tufikie hapo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie hichi tunachokifanya iwe yani akiweke katika mizani ya matendo yetu mema. Wallahu a'la wa a'lam. Tutaonana kesho insha Allah, au tutaendelea kesho insha Allah kumalizia porojo katika kuweka sawa porojo alizozungumza huyu Muhammad Bachu Kasuku wa Zanzibar. Barakallahu fikum.